Tutaweza kufunga macho na tupate ombi. The whole day. I've seen it's good for us to see this afternoon. As we are going to listen to thy word, I pray that it will have an impact in us, and may we come out of that door with a blessing. And it is in Jesus' name I pray and believe. Amen.
Happy Sabbath. Happy Sabbath. Happy day. Asante, asante sana kwa kuweza kupata nafasi ya kuweza kukuja ili tuweze kujifundisha, tukumbushane kidogo mambo mawili matatu. Hii ikiwa ndio siku ya mwisho katika kukamilisha siku hizi saba, juma nzima la maombi. Tumekuwa tukijifundisha mambo kadhaa. Kwa mfano, tulijifundisha kuhusiana na neno la Mungu, tukajifundisha kuhusiana na Yesu as the superhero, tukajifundisha the true Star Wars ibada, tukajifundisha kuhusiana na the beauty and the beast, tukajifundisha kuhusiana na ibada mbili, moja ya kweli, nyingine ya uongo. Tukajifundisha jana, tukajifundisha muhuri wa Mungu. Leo tunataka kuangalia kuhusiana na kuja kwa Yesu mara ya pili, kwa sababu mwisho haya yote hatimaye tutakuwa tunaangalia baada ya kufanya mambo yote, baada ya kuhubiri Injili, baada ya kujiandaa, hatimaye ni marejeo ya nani? Ya Yesu Kristo, kwa sababu hakuna nyingine ambayo dunia inangojea. Lakini hata hivyo dunia lazima iandaliwe kwa njia moja au nyingine. Msomaji wangu sijui kama bado yupo ama msomaji yupo?
Mpeni maiki. Kuna ingine hapa, sijui kama ndio. Haya. Kuna ingine hapo. Basi tulivyokuwa tunajifundisha, tulijifundisha mambo mengi tu kuhusiana na maombi, na kitabu hiki ambacho kinatuongoza mafundisho yote ya wiki nzima ilitoka kwa kitabu cha Ufunuo wa Yohana, na tukaona kwamba ni nadra sana mahubiri ya vijana itoke katika kitabu cha Ufunuo, lakini tukakuja tukaangalia haswa jana kwamba mbona maombi haya yakaongozwa na kitabu cha Ufunuo? Ni kwa nini? Kumbe tuliona aliyeandika kitabu cha Ufunuo ni nani? Ni nani? Yohana. Na huyu Yohana tuliona alikuwa anajulikana kama nani? Ha?
Wana wa ngurumo.
Wana wa ngurumo. 3:17 kitabu ni cha Marko kwanza, tuanzie hapo. Marko 3:17.
Kitabu ni cha Marko 3:17.
Ndio. Naam.
Neno la Mungu linasema, na Yakobo mwana wa Zebedayo na Yohana nduguye Yakobo akawapa jina la Boanerge, maana yake wana wa ngurumo.
Ndio. Ndio. Naam. Aha. Wana wa ngurumo.
Na Andrea na Filipo.
Ndio, achia hapo. Kwa hivyo tuliona Yesu alipokuwa anachagua hawa wanafunzi wake, ukisoma Yohana 4, Mathayo 4:12, alipokuwa anawachagua alipata hawa vijana wawili watoto wa Zebedayo wakiwa na nyavu wanavua samaki. Na alipowaona sasa, hapa Marko anatutaarifu Yesu aliwapatia jina wana wa ngurumo. Na kwa nini aliwapatia jina hili? Kwa sababu walikuwa ni watu wenye hasira na watu ambao walikuwa tayari kuweza hata kuangamiza maisha kwa sababu hili ilivyokuwa hali yao. Tukaangalia kitabu cha Luka 9, hebu tuende hapo kitabu cha Luka 9:54. Kitabu ni cha Luka 9:50,
9:54, neno la Mungu linasema, mara babaye yule kijana akapaza sauti.
inasemaje? 9?
24,
Hapana, 24 ni nzuri, lakini soma 54.
54, hata haijafika.
Luka.
Luka 9:54, neno la Mungu linasema,
Ubarikiwe.
wanafunzi wake Yakobo na Yohana walipoona hayo
Aha. Wanafunzi wake Yesu, Yakobo na Yohana, walipoona hayo, ndio
walisema, Bwana, wataka tuagize moto ushuke kutoka mbinguni
wakaambia Yesu. Hii ni taarifa Yesu alikuwa apitie Samaria. Wale wa Samaria wenyeji wa mji huo wakamkataza kuweza kupita. Na sasa kwa sababu waliwakataza, walikuwa na wanafunzi, hao wanafunzi wawili, licha ya kuwa Petero anakuwa na kiherehere, lakini hawa wawili ambao ni Yakobo na Yohana wakaambia Yesu, subiri kidogo, tufanye vile Eliya alifanya, kwamba tuitishe moto kutoka mbinguni ifanye nini?
uangamize
Iwaangamize hawa. Malizia, naendelea kusema.
kama Eliya alivyofanya?
Aha.
Akawageukia,
Aha.
akawakanya, akasema, hamjui roho ya namna gani mlio nayo.
Aha. Ndio. Hamjui wewe Yohana na Yakobo, hamjui ni roho ya aina gani mlio nayo. Hii roho ambayo mlio nayo hata nyinyi wenyewe hamjui. Ndio sababu waliitwa wana wa ngurumo. They were ready to kill. And walikuwa wanataka kuua katika jina la Yesu. Maana walikuwa wanataka Yesu awapatie fursa waue. Eh? Kumbe kuna watu wanaweza ua katika jina la Mungu. Lakini Yesu akawaambia hamjui ni roho ya aina gani mlio nayo.
Hivyo hakuandamana na akili zao, kwa sababu Yesu yeye anajua alikuja kuokoa. Hebu soma hapo kidogo chini, teremka kiasi.
Kwa maana mwana wa Adamu hakuja kuziangamiza roho za watu, bali kuziokoa.
Bali ala, kumbe Yesu anawaambia vijana kwamba mimi si kuja kuangamiza nafsi, lakini nikuja kufanya nini? Kuokoa. Unaona hawa jamaa licha ya kuwa walikuwa na Yesu, roho yao ilikuwa iko tayari kuangamiza nafsi. Lakini tuliona baadaye hawakumuelewa Yesu kwa muda mrefu, kiasi kwamba walikuwa nafikiria kwa kukaribia pamoja na Yesu walikuwa wapate faida kwa Yesu. Walifikiria Yesu alikuja kuunda serikali hapa duniani. Ndio siku moja wakaja wakaita mama yao. Mathayo 20:20, muda ndio hakuna, wataenda kusomea nyumbani, lakini unaweza andika. Unaposoma Mathayo 20:20, mama yao hawa vijana wawili walimujia Yesu akamwambia hivi, kubali hawa wana wangu wakae mmoja mkono wako wa kuume na mwingine mkono wako wa kushoto katika ufalme wako. Yesu akamwambia, kikombe nitakachokinywa, je, mnaweza kukinywea? Wakajibu aje? Twaweza. Lakini Yesu akamwambia, lakini kuketi mkono wangu wa kuume au kushoto sina mamlaka ya kuwapa, bali wamewekewa wale ambao wanastahili na Baba yangu aliye wapi? Mbinguni. Na tukaona hatimaye kwa sababu walikubali kuweza watakinywa hicho kikombe, tuliona wa kwanza kukata shingo alikuwa nani? Yakobo. Wa pili ndugu yake alipitia mateso mengi kiasi kwamba akawachwa kule Patmo. Lakini tuliona kumbe walipomuelewa Yesu na kukaa karibu na Yesu katika maisha yao ya ujana, hata wao walibadilishiwa majina yao. Yohana akaitwa nani? John the Beloved, yeye aliyependwa. Soma kitabu cha Yohana 21 utapata taarifa hizo. Basi tunaona kwamba jana tukaangalia mbona vijana wakaandikiwa. Ni kwa sababu Yohana kuna wakati alikuwa kijana kama mimi na wewe, na kwa sababu alikuwa kijana akaamua kuandikia taarifa hizi kila rika. Waraka wa kwanza Yohana 2:21. Waraka wa kwanza Yohana 2:12, samahani, 2:12. Kitabu ni cha waraka wa kwanza wa Yohana 2:12.
2:12 neno la Mungu linasema, nawaandikia ninyi watoto wadogo,
Inasemaje? Nawaandikia nyinyi watoto wadogo kwa sababu nyinyi mmesamehewa dhambi zenu.
kwa sababu mmesamehewa dhambi zenu kwa ajili ya jina lake.
Alafu
Nawaandikia ninyi akina baba,
tena anaandikia kina baba. Kwa nini?
kwa sababu mmejua yeye aliye tangu mwanzo. Nawaandikia ninyi vijana,
Nawaandikia nyinyi vijana
kwa sababu mmeshinda yule mwovu.
kwa sababu mmemshinda yule nani? Mwovu. Kumbe aliandikia vijana kwa sababu wanajua hawa vijana wakikuwa properly brought up in the word of God watamshinda nani? Yule mwovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo, kwa sababu shetani hata yeye anatafuta watu ambao wana akili timamu, watu ambao ni werevu, watu ambao vile vile wamesoma, watu ambao wako na ujuzi. Kwa hivyo shetani vile vile anapenda watu ambao wanajielewa. Unajua hata shetani hapendi watu wapumbavu. Anapenda watu vile vile wako sharp. Kwa hivyo ndio sababu, kwa sababu Yohana alijua shetani anatumia hizo hizo mbinu, yeye vile vile lazima vile vile aweze kuandikia vijana. Anapoandikia vijana, anapoandika vile vile kitabu cha Ufunuo wa Yohana, ndio sababu katika masomo haya wana Waadventista vijana wakakitwa mizizi katika kitabu cha Ufunuo. Tuliona ufunuo huu ni ufunuo wa nani? Ni ufunuo wa nani?
Kwa Yesu Kristo.
Ni wa Yesu, si wa Yohana. Uliandikwa na Yohana, lakini unamhusu nani? Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tulikuwa tunafundishwa, tulikuwa tunahimizwa Kitabu hichi cha Yohana cha Ufunuo tusije tukaona kwamba ni kitabu ambacho hakieleweki. Hapana, ni kitabu ambacho kinaweza eleweka, ni kitabu ambacho kinamfunua Yesu jinsi inavyostahiki. Twende kitabu cha Ufunuo wa Yohana 1:1 inasemaje? Ufunuo wa Yohana 1:1 inasemaje? Ufunuo wa Yesu Kristo
1:1 neno la Mungu linasema ufunuo wa Yesu Kristo,
ni ufunuo wa nani?
Yesu Kristo
Ufunuo wa Yesu Kristo aliyepewa,
aliyopewa Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwa upesi.
ndiyo. Ala, kumbe ilikuwa ni ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu, ambaye Yohana alifunuliwa ili aonyeshe watu wake mambo ambayo hayana budi kufanyika upesi. Kwa hivyo hicho kitabu kimeandikwa sisi ili kitufunulie mambo ambayo yanamhusu Yesu, alafu vile vile itufungue macho mambo ambayo hayana budi kufanyika hivi upesi. Aya 3 inasemaje?
Aya ya 3 inasema, heri asomaye na wao wayasikia maneno ya unabii huu
Heri asomaye na wale waisikiao maneno ya unabii huu
na kuyashika yaliyoandika humu.
na kuyashika yale yaliyoandikwa humu. Basi tunataka tuangalie ni yapi yameandikwa humu ambayo yanamhusu nani? Yesu. Tumeona kuanzia siku ya kwanza, tumeona mambo mengi tu kuhusiana Yesu Kristo. Tukaangalia kuhusiana na kanisa lake na tabia ya kanisa lake, tukaangalia amri zake, tukaangalia na muhuri wake kufikia jana. Kwa hivyo leo tunataka kuangalia kitu kingine Yohana ambacho amekiandika, ambacho aliahidi ni baadhi ya mambo ambayo atafunuliwa hivi punde. Aya 7 inasemaje?
Aya ya 7 inasema, tazama yuaja na wingu,
Tazama, yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona.
na kila jicho litamuona, nao waliomchoma na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake.
Ndiyo. Ala, kumbe Yohana ametuambia kitu moja kuhusiana na kuja kwa Yesu. Ametuambia tazama yuwafanya nini?
Waje upesi.
Tazama yuwafanya nini?
Waje upesi.
Ele? Haya. Tazama yuwafanya nini? Yuaja upesi. Kwa hivyo tunataka kuangalia marejeo ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo na amesema kila jicho litafanya nini? Litamuona. Kwa hivyo tunataka kuangalia huyu Yesu atarudi vipi, ishara za kurudi kwake ni vipi, na kwa sababu Yohana huyu ametuambia huyu Yesu anakuja na kila jicho litamuona. Wengine wanasema atakuja kama mwivi, na akikuja kama mwivi atakuwa ananyakua huyu, huyu mwingine anabaki. Lakini Yohana ameshatuambia hakika kila jicho litafanya nini?
Litamuona.
Litamuona. Sasa hebu tuulize Yesu kwanza yeye mwenyewe. 14:1 kitabu cha Yohana. Yohana Injili 14:1.
14:1 kitabu cha Yohana, neno la Mungu linasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Ndio. Aha. Naam. Ndio. Niamini. Nyumbani.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Ndio. Aha. Ningefanya nini? Kwa maana ndio.
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Ndio. Ili nanyi ala. Kwa hivyo Yesu ametuambia msifadhaike, tusifadhaike mioyoni mwetu. Mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Kwa nini? Maana naenda kuandalia makao, kwa sababu nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi. Kama sivyo ningewaambia, ili ninapoandaa makao haya, nilipo mimi nanyi mfanye nini? Muwepo. Anayeandika maneno haya vile vile ni nani? Ni Yohana, anamnukuu Yesu. Kwa hivyo tunaona huyu uhusiano Yohana aliyokuwa nao kwa Yesu ni uhusiano ambao kwanza, kama kuna mtu aliweza miongoni mwa wanafunzi wa Yesu aliweza kutoa tabia ya Yesu kamilifu ni Yohana. Yohana alifikia upeo wa kuweza kureproduce the character of Christ kwa maisha yake. Mtu ambaye alijulikana kama mwana wa ngurumo, ndio mwisho alikuja akakuwa na tabia kama ya Yesu. Alikuwa anakaribia Yesu kitabia.
Kwa sababu gani? Alimpenda Yesu na alikuja akampenda na akakaa na akaazimu kukaa kama yeye, kiasi kwamba alitoa tabia ya Yesu kikamilifu, kiasi kwamba alikuwa tayari kufa kwa maisha yetu. Angalia Yohana, hebu kwanza soma 3:15, waraka wa kwanza Yohana 3:16, samahani. 3:16.
Waraka
3:16 ya usome ya barua ya Injili nasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda nini? Ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Sasa angalia barua aliyeandika chapter 3 verse 16, kama ile nyingine anasemaje?
katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye alitoa uhai wake kwa ajili yetu.
Aha. Ndiyo. Kwa sababu yeye Yesu alitoa uhai wake kwa ajili yetu. Aha.
Imetupasa na sisi kutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu.
Ala, Yohana anasema imetupasa sisi nasi tufanye nini?
Kutoa uhai wetu kwa ajili,
Soma vizuri. Imetupasa nasi tufanye nini?
kutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu
Kama ala, kwa hivyo hata sisi tunafaa tutoe uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu.
wetu.
Huyu ni Yohana anaandika. Yesu alitoa uhai wake kwa ajili yetu. Yohana huyu huyu aliandika vile vile, anasema hata sisi inahitaji tufanye nini? Tutoe uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Mkristo ukikomaa vizuri, ukiwa ndani ya Yesu, uwe ukipata mahali mtu wenu anasengenywa, afadhali una wish wa kusengenya waachane na yeye. Mkristo ni yule kiasi kwamba akiona jirani ana njaa, afadhali alale yeye njaa, lakini jirani afanye nini? Ale. Lazima tufike kiwango hicho. Na Ukristo unajua Ukristo niliwaambia juzi kwamba Ukristo hauna likizo. Ukristo ni gharama, na ni gharama ambayo uko tayari kuweza kuitoa. Ni gharama ambayo Yohana anasema uwe tayari hata kutoa maisha yako kwa ajili ya ndugu yako. Usione mwenzako anaumia ukafurahi. Afadhali ufanye nini? Wewe ujinyime, lakini afanye nini? Apate. Soma hata kitabu cha Matendo wa Filipi nafikiri, wa Filipi 2:3. 2:3, ni Wafilipi 2:3 na 4.
Kitabu cha Wafilipi 2:3 na 4. Msitende neno lolote kwa kushindana la kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na mhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake.
Kwa ndio. Aha. Bali kwa unyenyekevu kila mtu na muhesabu mwenziwe aje bora kuliko nafsi yake.
Kuwa bora kuliko nafsi yake. Yeah.
Aya 4, kila mtu.
Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu angalie mambo ya wengine.
Lakini Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe Yesu, Biblia inasema kwamba sisi tunafaa kuwajali ndugu zetu kuliko hata sisi wenyewe. Tuangalie wenzetu wako bora kuliko sisi wenyewe. Acha nikwambie, dunia tungeishi namna hiyo, hakukuwa na fitina. Ungekuwa kila mtu anasema afadhali huyo apate nikose, afadhali huyo apate nikose, afadhali huyo aende, hatungekuwa na vita. Unapata kwa ploti wa mama wanatuangana mitungi kwa kichwa kwa sababu mmoja hawezi mruhusu mwingine achote maji. Lakini licha lao mama mmoja angesema afadhali apate mimi nifanye nini? Nikose. Unafikiri mngekuwa na vita? Unachota wewe chota. Atachota mwisho ataaibika kwambia na chota hata mbili basi. Maana atakuwa na aibu. Kwa sababu sisi wenyewe tunajipenda, tunachukua mambo haya kiasi kwamba tunaanza hata vita nayo. Mambo ya kwa mfano uchaguzi kama huu Kenya tunaenda kufanya siku karibu takriban 100 zijazo. Watu wanaogopa kwa nini? Hapo ndio watu waanza kukumbuka, haya huyu anakuanga Mkisii, haya huyu ni Jaluo, haya huyu ni Mkale, haya huyu ni kabila fulani. Kama tungependa watu wengine kuliko nafsi zetu, tungekuwa na vita. Mkisii angeona Mjaluo ni bora kuliko yeye, angepiga Mjaluo.
Mkale angeona Mkikuyu ni bora kumliko, angepigana naye kwa sababu angemuona katika sura ya Mungu, asingemuona kwa misingi ya kabila yake. Bwana Yesu asifiwe. Shida inatokea kwa sababu sisi ni wabinafsi, tunataka, tunajitakia. Turudi katika mada yetu 24 aya ya kwanza, kitabu ni cha Mathayo. Mathayo 24 anzia aya ya kwanza upige na aya 25. Inasemaje?
24 aya ya kwanza.
Ndio. Aha.
Yesu akaenda zake akatoka hekaluni.
Ndio. Aha.
Wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu.
Ndio. Aha.
Naye akajibu akamwambia, hamyaoni haya yote?
Ndio.
Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitapomoshwa.
Ndio. Naam.
Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni,
Hata Yesu alipokuwa ameketi katika milima ya Mizeituni,
wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo haya yatakuwa lini?
ndio, tuambie mambo hayo yatakuwa lini?
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na mwisho wa dunia?
Ala, ni nini dalili ya kuja kwako na mwisho wa dunia?
Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye,
Ndio. Angalieni mtu asiwadanganye.
kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu
Wengi watakuja kwa jina langu.
wakisema mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi.
Ndio. Ala, Yesu sasa ameonyeshwa, aliombwa dalili moja, yeye akatoa dalili nyingi. Sasa hapa Yesu anaambia angalia mtu asiwadanganye. Aliomba ishara ya kuja kwako na matukio ambayo atakuja, lakini Yesu akaanza kuwapatia misururu ya mambo ambayo atakayotokea. Akaambia tazama, mtu asiwadanganye, na akaendelea kuambia mambo mengi kwamba wengine watatokea makristo wa uongo. Aya 11 akasema nini?
11.
Ndio.
Na manabii wengi wa uongo watatokea
Ala, na manabii wengi wa uongo vile vile watatokea.
na kuwadanganya wengi.
Ndio.
Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa.
Upendo. Ala, kumbe akaendelea kuwapatia dalili nyingi tu za kuja mwana wa Mungu, yaani yeye mwenyewe. Aya 25 inasemaje?
25. Tazama, nimekwisha kuwaonya mbele.
Tazama.
Basi wakiwaambia yuko jangwani,
Basi mtu akiwaambia Yesu yuko jangwani, ndiyo.
msitoke; yumo mbinguni, yumo nyumbani, msisadiki.
Ndiyo.
Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki
Kwa maana kama vile umeme utakavyo mashariki, ndiyo.
ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuja kwake Mwana wa Adamu.
Ala, kumbe Yesu akaanza kuwatahadharisha kuhusiana na kuja kwake. Akaambia mtu akiwaambia yuko mahali fulani. Juzi kulikuwa sijui miaka miwili mitatu imepita, kulikuwa na Yesu fulani alikuja kule Kitengela. Sijui kama mlimuona. Mlimuona? Kuna Yesu alikuja Kitengela, asubuhi yake Matiang'i akampatia transport ya free aende kwao. Matiang'i alideport Yesu. Kwa hivyo Yesu wa Kitengela. Jamaa mwingine mzungu alikuja hapa Kitengela akadai ni Yesu. Akaimba imba hapo akarukaruka yeye. Watu walimfuata, wengine hata akaanza kumwabudu. Ati wanadai ni Yesu. Sasa kumbe Yesu aliona mambo haya, akaambia angalieni mtu asije akafanya nini? Akawadanganya kwamba yuko mahali fulani nanyi mkaenda. Yuko kule nanyi mkaenda. Hapana. Kwa hivyo Yohana anapoonyesha mambo haya kwamba atakuja na atakuja baada ya nini? Piga aya 14 hapo usikie.
Aya ya 14.
Ndiyo.
Tena habari njema ya ufalme
Tena habari njema ya ufalme
itahubiriwa katika ulimwenguni wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo mwisho utakapokuja.
ndipo naam. Ala, kumbe ule mwisho utakuja injili ikifanya nini? Ikihubiriwa. Na ndio sababu katika muhula huu tumepatiwa kauli mbiu inasema I will go. Kwa hivyo vijana tunafaa tujiandae. Yesu ndio tunampenda na tunamngoja arudi, lakini hatarudi kama injili haijafanya nini? Haijahubiriwa. Kwa hivyo ni lazima tuweke mikakati, tuweke mbinu, tufanye kitu ambacho tunahitajika kuweza kufanya kama vijana. Tutumie nguvu zetu tulio nazo, tutumie rasilimali zetu, hivi tumtangaze Yesu, kwa sababu amesema injili hii ni sharti iweze kuhubiriwa ulimwenguni kote, ndipo ule mwisho utakapofanya nini?
Utakapokuja, ndipo ule mwisho utakapokuja. Kwa hivyo tunaona Yesu hakika atakuja, lakini kuna vitu vidogo vidogo ambavyo vitakuwa inafanyika, watu wa Mungu tutakuwa tunaona. Ukisoma hii 24 yote, anasema kutakuwa na vita, kutakuwa na njaa, kutakuwa na uvumi wa vita na mambo kama hayo. Na ni kweli dunia hii tunaona vita, tunaona njaa, tunaona watu wanauana, maana amesema upendo wa wengi utapoa. Kwa hivyo tunapoangalia mambo kama haya, tunafaa tuweze kujua hakika huyu Yesu anakuja, na Yohana ametuambia atakuja na kila jicho litafanya nini? Litamuona, na atakuja ni mtu halisi, kwa sababu alienda kihalisi. Matendo ya Mitume 1:11. Matendo ya Mitume 1:11.
Matendo ya Mitume 1 sura ya 11.
Ndio.
Wakreti na Waarabu
Unasoma 2:11. Sasa wewe soma 1:11.
1:11 wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni?
Ndio. Enyi watu wa Galilaya. Ndio.
Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu
Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu, ndio,
kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomuona akienda zake mbinguni.
atakuja jinsi hiyo hiyo, jinsi alivyotoka, jinsi alivyoenda akiwa ni halisi, alienda na mwili halisi, hivyo ndivyo atakapofanya nini? Atakapokuja. Kwa hivyo malaika ametuambia hivyo ndio atakapokuja. Yohana ametuambia hivyo, kila jicho litamuona. Swali, kuna mtu anajua siku atakuja? 24:36 Mathayo. Tunaenda Mathayo tukirudi.
Mathayo 24
Aya 36
aya 36, pumzi ya Mungu inasema, walakini habari za siku ile na saa ile hakuna ajuaye,
inasemaje? Naam. Hakuna mtu ajuaye.
hata malaika wa mbinguni wala mwana, ila Baba peke yake
Ndio. Ala, kumbe hiyo siku hakuna mtu afanya nini?
ajua.
Ukisikia mtu anakuambia Yesu anakuja mwaka fulani, sijui tarehe gani, huyo ni mkora. Yesu atakuja, ndio tuna uhakika atafanya nini? Atakuja. Kazi yetu ni kujiweka tayari siku ngapi? Siku zote. Kwa maana saa ile ajayo hakuna mtu afanyaye nini? Hakuna mtu anayejua. Aya 44 inasemaje?
44, amini nawaambieni, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatakapotimia.
Ndio. Ndio. Aha.
Mbingu na nchi zitapita, lakini neno langu hayatapita kamwe.
Aha.
Maneno yangu hayatapita kamwe.
Aha. Verse 44.
44, kwa
Ndio.
sababu hiyo ninyi nani jiwekeni tayari,
Nanyi jiwekeni tayari,
kwa kuwa katika saa msiyodhani mwana wa Adamu yuaja.
kwa maana saa msiyodhani mwana wa Adamu yuwafanya nini?
Adamu yuaja.
Yuaja. Saa msiyodhani Yesu yuarudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo sisi kwa sababu hatujui saa, kwa sababu hujui atarudi lini, ni wajibu wetu tuweze kujiweka tayari. Ndio sababu Mungu, soma 45 anaendelea kusema ndio.
45, ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake awape watu chakula kwa wakati wake?
Aha. Ndio. Wawape watu chakula kwa wakati wake. Kwa hivyo ni vizuri katika dunia hii tunapoishi tuweze, tunapongoja kuja kwa Yesu, tuweze kuwapatia watu chakula cha wakati, present truth, kwa chakula cha wakati tunapojiandaa kuja kwa Yesu mara ya pili. Swali sasa linakuja. Unajua watu wanasoma kwamba huyo Yesu atakuja kama mwizi. Kwa hivyo mwingine nikasikia akisema labda ameshakuja akachukua walio wake, nyinyi mnabaki hapa mnahangaika. Yaani yeye ashakuja akachukua na akafanya nini? Na akaenda. Maana mwizi si atakujanga Anakuja polepole anachukua. Kwa hivyo wengine wanasema kwamba huyu Yesu labda alishakuja akachukua walio wake, wameshaenda. Na mambo haya huwa wanasoma, hebu soma kitabu cha hapo hapo Yohana, Mathayo 24:40.
24 40.
44.
Wakati ule watu wawili watakuwa kondeni, mmoja atatwaliwa, mmoja aachwe.
Ndio. Ala, sasa watu wanasema kwamba watu wawili watakuwa wapi?
Wana kondeni,
Watu wawili watakuwa wapi?
kondeni,
Kondeni. Mmoja afanye nini?
mmoja aachwe, aachwe,
Mmoja achukuliwa, mwingine afanye nini?
aachwe.
Aachwa. Endelea kusoma.
Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atatwaliwa, mmoja aachwa.
Ndio. Na mwingine?
Kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayekuja Bwana wenu.
Kesheni basi. Sasa niulize, hiyo andiko wewe unaielewa aje? Maana naona mmesinzia sana. Aje sasa niulize swali. Nasema? Si ndio nauliza sasa, tuwe tayari, lakini Biblia imesema watu wangapi? Wawili. Watakuwa wapi? Kondeni. Mmoja achukuliwa, mwingine afanye nini? Aachwa. Kulingana na wewe unaona hii andikaje? Watu wanasema ndio rapture. Mtu atachukuliwa, mnakaa hapa hivi mnapiga story hivi, unasikia cha machogo ameenda. Kiangalia angalia hivi.
Wana wa Mungu hamjambo.
Hatujambo.
Mjambo tena.
Hatujambo. Kwa mic.
Ningependa kusema kuwa si ati tukiwa tumeketi hivi ndugu Owocha achukuliwe na sisi tubaki.
Ndio.
Ambacho inamaanisha ni kuwa wakati Yesu atarudi mara ya pili, hakuna mtu atajua huo wakati.
Naam. Ndio.
Akifika, kama mimi ni mdhambi, mimi nitaachwa na yule ambaye ni righteous atachukuliwa.
Oh.
So meaning tunafaa kuwa tayari siku zote, tukeshe tukiomba so that we put ourselves ready for his second coming. Swali tu kidogo niulize. Tumesoma hapo juu, I think ilikuwa 24. Hiyo tumesema Yesu amesema kuwa hakuna ambaye amejua, si malaika hata mwana, bali tu Baba Mungu. Na katika kanisa letu la Kiadventista,
Ndio.
in the 28 fundamental beliefs tuko na the Trinity of God.
Naam. Je?
Trinity of God.
Ndio.
Now, uungu, utatu wa Mungu. So swali tu ni kuwa Yesu ni Mungu
Ndio.
na yeye ndio mwana.
Aha.
So itakuwaje yeye kama Mungu asijue siku halisi ya kurudi? Kwa sababu mimi nimekuwa nikijua kuwa Yesu alipokuja duniani haukuja na ile utukufu wake wa uungu.
Asante.
Aliingia katika the human nature so that afit the humanity so that tuweze kumuelewa.
Ndio.
Asubuhi tulijifunza katika lesoni aishi kama ndugu yetu ndiposa aweze kutukomboa, kwa sababu ilihitaji hivyo.
Ndio.
So katika ule ubinadamu yeye kama mwana, sasa mimi nimejua nimeishi nikijua kuwa yeye kama mwana katika ubinadamu wake hakujua, lakini katika uungu wake alijua.
Ndio.
Sasa sijajua kama niko right ama niko wrong.
Asante. Kwanza hebu soma hii 24. 24 aya ya kwanza. Alafu uchukue King James usome hiyo. The same verse. Ngoja tumalize.
24.
Ama uko na jambo? Haya, mpatie hiyo aseme.
Happy Sabbath.
Happy day.
Nilikuwa na mawazo mmoja kama yeye kwa kusema ya kwamba mmoja ananyakuliwa mwingine anaachwa.
Ndio. Ndio.
We are not talking or we are not addressing the rapture thing, eh? Kwamba kuna kitu kitatokea kama mshtuko ama kitu kutokea mwingine asijue.
Naam.
Watu wawili kuwa pamoja.
Ndio.
The author is addressing our faith and our preparedness.
Naam. Naam.
Ni kwamba tutakuwa wawili mahali pamoja tukifanya kitu kimoja, lakini vile ambavyo nimejiandaa sivyo ambavyo rafiki yangu amejiandaa.
Ndio.
Na inapofika wakati huo, kweli ni kwamba Biblia imetuhakikishia kwamba ni wale tu ambao wamejiweka tayari kwa kumungoja.
Ah.
So anapokuja atachukua yule ambaye ako tayari, yule ambaye hayuko tayari ataachwa, lakini si kwamba hataona.
Ah.
Now, kwa hiyo issue ya mwana ama about his coming, that is why mimi ninapenda King James, because hizi tafsiri zingine ziko na makosa kadha wa kadha.
Ndio. Ndio.
King James inasema hivi, but of that day and hour knoweth no man, no, not the angels of heaven, but my Father only.
Naam.
Unapozingatia kile ambacho anauliza ni kwamba Yesu hawezi kosa kujua siku ya kurudi kwake.
Ni kweli.
Yesu ndiye anayerudi. Na ikiwa Yesu ni mwana wa Mungu na ni Mungu 100%, basi tukisema kwamba hata yeye hajui siku ile anakuja, sidhani kama tungekuwa tunakaa hapa.
Asante.
Yes.
Asante. Lakini kitu ambacho wamekubaliana ni kwamba mwenye haki ndiye atachukuliwa, si ndio? Okay, sawa sawa, tutaangalia hiyo. Haya, mwingine alikuwa asome. Asante. Kwa hivyo Biblia inaposema wawili watakuwa, wanaume wawili watakuwa wapi? Kondeni ama shambani. Inamaanisha nini? Biblia inasema mavuno ni mengi, wavunaji ni wachache. Ni kumaanisha kumbe kuna nyoyo nyingi, lakini wahubiri ni wachache. Ni kumaanisha wanaume wawili, ni kumaanisha ni wahubiri wawili. Wote wanafanya kazi moja, kama vile amesema wanahubiri Injili. Lakini kama tulivyoona juzi na jana ni kwamba Injili ni aina ngapi? Mbili. Ibada ni aina ngapi? Mbili. Kwa hivyo tunaona kumbe kuna ibada moja ya kweli na ingine ya uongo. Alafu akarudia kusema wanawake wangapi? Wawili watakuwa wanasaga nini? Unga. Mmoja achukuliwa, mwingine afanya nini? Atwaliwa. Tuliona mwanamke kwa tafsiri ni nini? Kanisa. Kutakuwa na makanisa mangapi? Mawili. Moja la kweli, lingine la uongo. Kwa sababu wote wanasaga, ni kumaanisha wote unga inapikanga chapo, si ndio? Unga inapikanga chapo, ugali. Kwa hivyo ni kumaanisha watakuwa wanapika chakula. Na chakula ni nini? Neno la Mungu. Yohana 4:34 utapata hiyo. Utapata hili neno la Mungu. Kwa hivyo ni makanisa mawili, moja inahubiri injili ya kweli na ingine ni injili isiyo ya nini? Ya kweli. Sasa turudi hapo hapo tumalizie kusema watu wengine walio 24:40, tulikuwa hapo 40, Mathayo 24:40.
24:40.
Ndio.
Wakati ule watu wawili watakuwa kondeni, mmoja atatwaliwa, mmoja aachwa.
Ndio. Na aha.
Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atatwaliwa, mmoja aachwa.
Ndio. Ndio.
Kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu.
Endelea.
Lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angalijua ile zamu mwivi atakayokuja, angalikesha, wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa.
Ndio. Aha.
Kwa sababu hiyo, ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani Mwana wa Adamu yuaja.
Ndio. Jiwekeni tayari. Aha.
Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili, ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake awape watu chakula kwa wakati wake?
Aliye. Aha.
Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta akifanya hivyo.
Ndio. Haya, sasa tuweze kuuliza sasa. Luka anasemaje? Luka 17:34. Tuangalie story hiyo hiyo. Tuangalie Luka naye anaisemaje.
Na hapa licha ya kuwa hapa hakuna mtu aliuliza swali, kuna watu waliuliza swali kitabu cha Luka. Kisha tutaona je, wanaoachwa ni kina nani, wanaochukuliwa na kina nani? Soma.
Luka
17:34.
17:34. Nawaambieni, usiku huo watu wawili watakuwa katika kitanda kimoja,
Nawaambieni, usiku huo watu wawili watakuwa katika kitanda kimoja, ndio ndio.
kimoja, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa.
Ala, kumbe kuna wakutwaliwa na mwingine kuachwa.
Wanawake wawili watakuwa wakisaga pamoja, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa.
Ndio. Mwingine.
Watu wawili watakuwa shambani, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa.
Ndio. Ndio.
Wakajibu wakamuuliza,
Sasa hapa kwa Luka walijibu wakamuuliza Yesu, unamaanisha nini?
wapi Bwana?
Wapi watatwaliwa wapi?
Akawaambia, ulipo mzoga ndipo watakapokutanika tai.
Ndio. Ndio. Ala, kumbe sikiza. Ndugu Machogo na rafiki yangu amesema wenye haki watafanya nini? Watachukuliwa, walio wabaya watafanya nini? Wataachwa. Lakini sikiza swali, wale waliulizwa watachukuliwa wapi? Yesu akawaambia palipo na nini?
Mzoga tai.
Hapakosi nini? Hapakosi tai. Sasa kulingana na hiyo andiko, mwenye anaachwa ndiye ako sawa ama mwenye anachukuliwa ndiye ako sawa? Ni mwenye anachukuliwa ama ni mwenye anaachwa ndiye ako sawa? Acha niongeze basi nyingine tusaidiane, tufikirie pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Enda Kumbukumbu la Torati 21:10. Kumbukumbu la Torati 21 aya ya 10.
21 aya ni ya 10.
Ya 10.
Neno la Mungu linasema, utakapokwenda vitani kupigana juu ya adui zako,
Ndio. Unatakapoenda vitani juu ya adui zako,
na Bwana Mungu wako awatiapo mikononi mwako, nawe utawachukuapo mateka,
ndio, nawe ufanyapo nini?
uwachukuapo mateka,
Subiri hapo, nani amechukuliwa mateka? Nawe uchukuliwapo mateka.
ukaona kati ya mateka mwanamke mzuri.
Subiri, hata imetosha. Nawe uendapo vita, alafu ukachukua nini? Ukachukua nini?
Mateka.
Mateka. Unapochukuliwa mateka uko sawa? Hauko sawa, si ndio? Haya, turudi pale kwa andiko letu. Mmoja achukuliwa, mmoja aachwa. Sasa mwenye amechukuliwa ama ni mwenye ameachwa kwa sawa? Bwana Yesu asifiwe. Nani ako sawa? Ni mwenye haki ndiye anachukuliwa ama mwenye haki ndiye anaachwa? Mwenye haki anafanya nini? Anaachwa. Sasa wale ndugu zangu wawili walisema mwenye haki anafanya nini? Anachukuliwa. Sasa turudi pale kitabu cha Luka, hiyo hiyo Luka 17, ulianzia 30 na ngapi? 34, sio? Piga ya 30, 32.
17:32. Mkumbukeni mkewe Lutu.
Ndio.
Mtu yeyote atakaye
33.
33.
Ndio.
Mtu yeyote atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na yeyote atakayeiangamiza ataiponya.
Naam. Ndio.
Nawaambia, usiku huo watu wawili.
Ndio. Usiku huo watu wawili. Sasa turudi kwa Mathayo. Mathayo ndiye atatuambia vizuri. Rudi Mathayo 24 aya 30 na ngapi? 35, si 35, 39.
24:39.
Na 9.
Wasitambue hata gharika ikaja.
Aha, anzia 38.
Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika,
Kama vile ilivyokuwa siku zile kabla ya gharika.
watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina,
Ndio. Ala, hata Siku ile Nuhu aliingia wapi?
Safina
Katika safina. Kwa hivyo Yesu analinganisha kisa hichi na enzi ya nani?
ya
Ya Nuhu. Sawa sawa. Kwa hivyo Nuhu aliingia katika safina, wengine wakabaki wapi? Nje. Maliza.
wasitambue, hata gharika ikaja ikawachukua wote
Wasitambue. Asubiri, gharika ilichukua nani?
waliobaki nje.
Watu walibaki nje ndio walifanya nini?
Walichukuliwa.
Haya, subiri. Biblia ikisema mmoja achukuliwe, mmoja aachwa. Nani achukuliwa?
Baya
Ah, kweli.
wenye dhambi.
Arudia hiyo. Rudia.
Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina,
Ndio. Ndio. Nuhu na familia yake wameingia wapi? Katika safina. Ndio.
wasitambue,
Wasitambue wale walio nje.
hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu.
Ala, gharika ilichukua kina nani?
Wale waliobaki nje
Waovu ndio walichukuliwa na nini? Na gharika. Yesu anasema kama ilivyokuwa siku ya Nuhu, wale waliingia katika safina, wale walio nje wasitambue. Ndipo gharika ikaja ikafanya nini?
wafagilia.
Ikawachukua. Walichukuliwa na gharika. Hivyo hivyo ndivyo itakavyokuwa siku za mwisho. Watu wangapi? Wawili watakuwa wanasaga, wanakuwa kondeni, mmoja achukuliwa, mmoja afanye nini? Aachwa. Kwa hivyo mmoja atachukuliwa na mafundisho ya uongo, atachukuliwa na gharika ya dunia hii, yeye atachukuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hawa watakaobaki ndio watakuwa wamebaki wakisimama. Sasa acha niulize swali kabla hujachanganyikiwa. Wale waliobaki nje walienda wapi? Kumbuka gharika iliwachukua, si ndio? Si walikufa? Mtu anapokufa anaitwa nani? Mzoga. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama ni mzoga, Yesu alisema palipo na mzoga hapakosi nini? Tai. Bwana Yesu asifiwe. Palipo na mzoga hapakosi nini? Tai. Ndio sababu Yesu pale katika Luka wakauliza wapi walichukuliwa wapi? Ndio Yesu akawajibu palipo na mzoga hapakosi nini? Tai. Ni kumaanisha walipokufa ndege walipata sapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuweke hiyo pointi vizuri. Twende Wathesalonike wa pili 2:10. 2 Thessalonians chapter 2 verse 10. Wathesalonike wa pili 2:10 inasemaje?
2 Wathesalonike wa pili 2:10, neno la Mungu linasema, na katika madanganyo yote ya udhalimu
Ndio. Na katika madanganyo yote ya udhalimu
kwa hao wanaopotea,
kwa wao wanaopotea,
kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli
kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa.
wapate kuokolewa. Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wa waumini uongo,
Ndio. Wauamini uongo.
ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu.
Ala, kumbe walikuwa wanajifurahisha katika udhalimu, hawakubali ile nini? Kweli. Kwa sababu ile safina ilikuwa inasimamia kweli. Wangekubali kweli kama vile ilihubiriwa na Nuhu, wangeingia wapi? Kwa safina. Kwa sababu walikataa kuingia kwa safina, wakachukuliwa na gharika. Bwana Yesu asifiwe. Walipochukuliwa na gharika ni kumaanisha waligeuka kuwa mizoga. Na walipogeuka kuwa mizoga, kwa sababu kuna ndege ambao wanakula kwa mizoga kama tai, ndio Yesu anawaambia kunapokuwa na mizoga hapakosi nini? Tai. Bwana Yesu asifiwe. Sasa twende kitabu cha Ufunuo wa Yohana 19, piga aya ya 11. Ufunuo wa Yohana 19 aya ya 17, anzia 17 mpaka 21.
19:17.
Ndio.
Kisha nikaona malaika mmoja.
Kisha sasa hii ni wakati wa mwisho baada ya vita waovu kuuawa. Kumbuka tunasoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Baada ya Yesu kuja, wale waovu kuuawa walikataa kuingia katika njia ya wokovu. Wanapouawa kunaenda aje?
Kisha nikaona malaika mmoja amesimama katika jua, akalia kwa sauti kuu, akiwaambia ndege wote warukao katikati ya mbingu,
Ndio. Akalia kwa sauti kuu, wakaambia ndege wote. Kuna malaika ataita ndege wote arukao katikati ya mawingu akisema,
njoni mkutane kwa karamu ya Mungu iliyo kuu,
njooni mkutano wa karamu ya Mungu iliyo kuu,
mpate kula nyama ya wafalme
mpate kula nyama za kina wafalme,
na nyama ya majemadari
nyama ya majemedari wakuu wa majeshi,
na nyama ya watu hodari
na nyama ya watu hodari, na nyama za farasi,
na nyama ya farasi na ya watu wapandao
na watu wa upandao,
na nyama ya watu wote, waungwana na watumwa, wadogo kwa wakubwa.
na waungwana na watumwa, wadogo kwa wakubwa.
Kisha nikamwona huyo mnyama na wafalme wa nchi na majeshi yao wamekutana kufanya vita na yeye aketie juu ya farasi yule.
Ndio. Ndio. Na subiri. Kwa hivyo siku ya mwisho kuna malaika atasimama kuita nini? Ndege. Waje kula nyama za kina nani? Wafalme, majemedari, wa maskini na matajiri, wale wote ambao walikataa nini? Kweli. Kwa hiyo kumbe hata siku ya mwisho kutakuwa na karamu ya mizoga. Kwa sababu gani? Wale waliochukuliwa watakuwa mizoga ya ndege. Ndio sababu Yesu anasema kama ilivyokuwa siku ya nani? Ya Nuhu, ndivyo itakavyokuwa siku ya kuja kwa nani? Kwa mwana wa Adamu. Kwa hivyo unapata mafundisho ya uongo yamekithiri kiasi kwamba mtu anasema sisi tutachukuliwa. Mwambie ni kweli wewe utachukuliwa. Wewe utachukuliwa. Ndio sababu Biblia inaweka kitu kwamba Biblia vile tunavyoielewa iwe tofauti na wengine wanapofanya nini? Wanapoelewa. Kwa sababu sisi tumepatiwa the key, kama tulivyoangalia jana na juzi, tumepatiwa ufunguo wa ufalme wa nini? Wa mbinguni. Vile wengine wanavyoelewa Biblia inaweza kuwa ni tofauti na sisi vile tunafanya nini? Tunaelewa. Anaweza fikiria anayechukuliwa ndiye ako haki, mwenye anabaki ndiye yuko salama, lakini ukilinganisha matukio mawili ya Nuhu na mambo vile anavyokuja na kitabu cha Ufunuo wa Yohana, utaona kweli wanachukuliwa na gharika. Yes, mkono ndio huo.
Kuna pahali hapo tafadhali nauliza
Ndio. Chukua mic.
at least nielewe zaidi mzuri.
Ehe.
Wakati Mungu atakuja, vile tumesoma malaika atasimama aite ndege.
Ndio. Ehe.
Kwani Mungu atakujia binadamu peke yake na ndege watafurahi?
Na atakujia?
Because Mungu atakujia binadamu peke yake, na hali ya ndege, hata living things watakuwa wapi?
Kukuja.
Watakuwa wanafurahia kufa kwa binadamu.
Asante. Kitabu cha Warumi 8:19.
Cha Warumi 8:19, neno la Mungu linasema, kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi
Ndio. Aha. Kwa maana viumbe vyote, hata viumbe vyote vinatazamia kwa shauku nyingi, kiwamo ni ng'ombe wako nyumbani anatazamia kwa shauku nyingi. Anatazamia nini?
kufunuliwa kwa wana wa Mungu.
Anatazamia kufunuliwa kwa mwana wa nani? Wa Mungu. Ndiyo.
Kwa maana viumbe vyote pia
Kwa maana viumbe vyote pia
vilitishwa chini ya ubatili,
vimetiishwa chini ya ubatili, si kwa hiari yake.
si kwa hiari yake, ila kwa sababu yake yeye atiye viitisha.
Anayevitiisha. Kwa hivyo hata wanyama, ndugu yangu, wanangoja kuja kwa nani? Kwa Yesu.
Kwa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Wanangoja, maana wanadamu wametesa wanyama. Wewe unafikiri ukichinja kuku, kuku mwenzake anaonanga aje? Wamechoka kuchinjwa kiasi kwamba wanasema si huyu Yesu arudi, tuache kuchinjwa. Unapochinja mbuzi mwenzi mwenzake anasema wallahi mimi ndio kesho. Kwa hivyo hata huyu ng'ombe Anangoja kuja kwa nani? Kwa Yesu, kwa sababu wametiishwa kwa ubatili. Ng'ombe ameumbwa kama mwanadamu, anafaa apate mimba, alafu baada ya miezi 9 afanye nini? Azae. Si ni kweli? Si ni kweli? Sasa ng'ombe mwanadamu kwa sababu ya kutaka faida ya maziwa na nyama, anazaa leo, kesho yake ataifanyia artificial insemination, inapata mimba ingine. Kwa miaka 2 imezaa mara ngapi? Mara 2. Kwa hivyo ndio Biblia inasema umeitiisha kwa ubatili, si kwa hiari zao. Unaona hii mambo? Kwa hivyo hata wanyama, ndugu yangu, wanangoja kuja kwa nani? Kwa Yesu.
Ndio wanangoja, lakini punishment yao itakuwa sawa na binadamu, kwa sababu tunaambiwa sisi binadamu tumefanya hata wanyama tumewapatia ile shida zetu watazichukua.
Ndio. Ndio. Unajua?
Sasa punishment ya wanyama, kuna wale wataangamia ama wataokolewa wote.
Naam. Asante. Kwanza 5:12 kitabu ni cha Warumi. Warumi 5:12.
5:12.
Ndio inasema?
Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni.
Ndio. Kwa maana kwa ajili ya mtu mmoja dhambi iliingia wapi?
Ulimwenguni.
Si kwa ajili ya mnyama dhambi iliingia wapi?
Ulimwenguni.
Mnyama hajafanya dhambi. Tunaelewana? Mnyama hajafanya nini? Hakuna dhambi mnyama amefanya. Sawa? Kwa hivyo sisi ndio tulifanya dhambi kiasi kwamba tukaanza dunia kwa sababu imeharibika, vifo zimetokana na mwanadamu kupitia dhambi. Sawa? Simba hajafanya dhambi yoyote. Yeye anasuffer the consequences of dhambi za Adam. Sawa? Kwa hivyo yeye inaitwa ile crossfire. Yeye alipatikana hapo katikati katika vita vya mwanadamu na disobedience to God. Sawa sawa. Mungu aliumba watu wakule nini? Majani, si ni kweli?
Majani.
Lakini dhambi ilipokuja tukaanza kaa kama wanyama. Tukaanza kula kila kitu. Mchina yeye anakula hadi nini? Mbarambara. Unaona eh? Kwa hivyo sisi sioni kama mwanadamu, yani Mungu anakuja kupunish wanyama sababu hawajafanya dhambi. Ndio sababu unajua mnyama hana intelligence kama vile sisi tuko nayo. Ndio sababu unapofanya dhambi, hebu nisomee kitabu cha Zaburi 49 aya 20. Nimeona mkono wako. 49 aya ya 20.
49 aya 20 haijafika.
Na 9.
49 aya 20.
Hatari.
Mwanadamu mwenye heshima
Mwanadamu mwenye heshima akiwapo yeye hana akili wapoteavyo.
iwapo hana akili amefanana na wanyama wapoteao.
Unaona? Kwa hivyo mwanadamu ndio anafaa awe na akili, si nani? Si mwanadamu, si mnyama. Kwa hivyo ndio sababu Mungu anasema mwanadamu mwenye heshima kama hana akili, yeye na mnyama hakuna tofauti. Hakuna tofauti, amepotea. Naam.
Nilikuwa na mtazamo tofauti kidogo, kwa sababu hayo matukio yote katika Mathayo 24 Yesu anawaambia, natumai ni wanafunzi wake alikuwa anaeleza.
Ndio. Naam. Ndio.
So amewaeleza ukifika katika aya 38 na 39 nasema kuwa jinsi ambavyo ilivyokuwa wakati wa Nuhu ndivyo itakavyokuwa.
Ndio. Ndio. Naam.
Na wakati wa Nuhu tunajua kuwa wanyama waliangamia, kwa sababu wale ambao waliokolewa ni wale ambao Nuhu aliagizwa aweze kuwaingiza.
Ni kweli.
Unclean animals wakawa wanaingia wawili wawili, clean animals wakawa wanaingia in pairs of 7 7.
Ndio.
So natumai ama I'm trying to think, I'm not sure, but like in the end days, kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu, labda hatujui Mungu atakuwa na mpango wake wa kuokoa wanyama kiasi fulani ama ni wote, lakini mimi Jinsi ambavyo nimeelewa ni kuwa jinsi ambavyo ilikuwa wakati wa Nuhu ndivyo itakavyokuwa.
Ndio. Naam. Ndio.
Labda kuna wanyama wataangamia, sijui.
Kwa hivyo ni kumaanisha Mungu akisema waje katika safina, wakikataa kama kutakuwa na safina. Yes, ndugu yangu.
Asante mwalimu, mimi niko na swali.
Uliza.
Tukisoma about 1,000 days, that is the millennium, tunaambiwa kwamba in that span of period the world will be desolate, meaning hakuna kiumbe kitakuwa.
Days, years. Ndio. Ndio.
Sasa hawa wanyama ama hawa ndege wenye wataitwa after the millennium, ama bado wakati dunia itakuwa desolate, wanyama ama ndege wao watakuwa na uhai?
Ndege. Unajua Mungu tuliona midweek Mungu akisema wewe uwe mbuzi saa hii utakuwa mbuzi. Unaona eh? Na tukuchinje tukukule. Sasa Mungu atakaposema ndege waje, he can call something out of nothing. Wanaweza kuja from nowhere. That is God. Yeah, mahali watatoka, mahali wanakuwa hatujui. Lakini Biblia imesema watafanya nini? Watakuja, atawaita malaika wa jua, atasimama katika jua awafanye nini? Awaite. So kama kazi yao, unajua ni kama nguruwe. Nguruwe Mungu amesema watu wasikule, si ndio? Lakini si wana exist. Sasa ni kama mtu aulize mbona basi aliwaumba? Unaona? Sasa Mungu akiumba kifagio chake kuna tatizo. Nguruwe ni kifagio cha Mungu, lakini wanadamu wameamua kukula kifagio cha Mungu, unaona? Sasa Mungu akiamua hao ndege mahali watatoka, maadamu ameshasema kwamba ndege watafanya nini? Watakuja. Na watakapokuja watakula hizi nyama za wafalme nini? Maana mizoga itafanya nini? Itakuwepo. Kuna mizoga itapatikana kwa nini? Kwa sababu kuna watu ambao walikataa nini? Kweli. Na unapokataa kweli, basi kama vile enzi ya Nuhu walivyoikataa kweli, basi walichukuliwa. Na wanapochukuliwa ni kumaanisha hiyo wakati makunguru na tai walikula vizuri, walikula mzuri, unaona? Kwa hivyo na wakati wa mwisho vile vile wale wote ambao watapatikana waliikataa kweli, basi be sure either utakuwa sapa ama utakuwa mwenye karamu ya mwana kondoo.
Hivyo nikisema kwamba
Ndio.
hawa ndege ambao wataitwa
Naam.
ni after recreation, juu tunasoma kwamba wakati atashuka nchi itaumbwa upya.
Aha. Naam.
Ni kumaanisha hawa ndege ni wenye watakuwa wameumbwa upya. Nikisema hivyo nitakosea?
Sasa wataumba huko alafu watatoa mizoga wapi? Haya ni matukio mawili tofauti. Kwa hivyo ndio maana kuna the first death and the second, first and second resurrection and the second death. Sasa hawa second death ndio hiyo mambo itafanyika yote, wakukuliwa waliwe, moto ikuje ichome kila kitu, kila kitu kiwe upya. Ndio makao makuu ya waliokombolewa yakuwa hapa duniani, na Mungu atakuwa pamoja na maskani ya wanadamu. Asante. Mwingine swali? Asante. Nafikiria kama hakuna swali, na labda tuulize, tupatie andiko labda matatu. Kwa mfano, kuja kwa Yesu, unajua kulitangazwa na manabii wa zamani. Kwa mfano, kitabu cha Jude verse 14. Jude 14, alafu usome Psalms 50 verse 3, alafu usome Isaiah 25 verse 9. Yenye utapata soma. Jude ni kabla ya ufunuo wa Yohana. Inasemaje? Alafu Mikali ana stress kweli kweli.
1:14.
1:14 inasemaje?
Na Enoko mtu wa saba
Na Enoko mtu wa saba ndio alitoa maneno ya unabii akisema,
baada ya Adamu alitoa maneno ya unabii juu ya hao akisema, angalia, Bwana alikuja na watakatifu wake
Bwana alikuja na watakatifu wake.
maelfu maelfu.
Na unaona, kwa hivyo hata Nuhu katika miaka yake 300 aliishi dunia, alikuwa anahubiri kuja kwa nani? Alikuwa anahubiri kuja kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hata huyu jamaa alikuwa anahubiri. Kwa hivyo kuhubiriwa kwa kuja kwa Yesu kumekuweko.
Na yeye aliona the second coming of Jesus anakuja na majeshi na malaika wake wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa Zaburi 50 aya 3. Zaburi 50 aya 3. Daudi naye anasemaje?
Mungu wetu atakuja
Mungu wetu atakuja
wala hatanyamaza.
wala hatanyamaza.
Moto utakula mbele zake na tufani yavuma sana ikimzunguka pande zote.
Ndiyo. Aha. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe hata Daudi aliona Yesu atakuja, Mungu wetu atakuja. Isaya 25 aya 9. Isaya 25 aya 9. Unaposoma wewe soma Revelation. Wewe soma Revelation. Wewe ndio Revelation 6 aya 9.
Nasema Isaya 25:9. Katika siku hiyo watasema, tazama, huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemngoja atusaidie.
Katika siku hiyo watasema tulie. Aha. Aha.
Huyu ndiye Bwana tuliyemngoja.
Huyu ndiye Mungu wetu, huyu ndiye Bwana tuliyefanya nini? Tuliye mungoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo manabii wa zamani vile vile walihubiri kuja kwa Yesu. Kwa hivyo sisi si wa kwanza, sisi tunahitajika kuendeleza yale ambao manabii wa zamani akina Enoko, akina Isaya, akina Daudi na manabii wote walihubiri kuja kwa Yesu mara ya pili. Kwa hivyo sisi nasi tunapotumwa kama vijana, I will go. Wewe jua uko na watu ambao waliwahi kukutangulia. Kwa hivyo unafanya kazi ambayo manabii waliwahi fanya nini? Waliwahi hubiri. Kwa hivyo Enoko alihubiri kuja kwa Yesu. Isaya amehubiri kuja kwa Yesu. Manabii wengi akina Daudi wamehubiri kuja kwa Yesu. Kwa hivyo sisi ni wahusika tu katika kazi ambayo ilianzishwa na wengine. Kwa hivyo sisi tumejenga tu juu ya misingi ya manabii na nani? Na mitume. Kazi yetu ni kuenenda kutangaza kuja kwa Yesu mara ya pili. Kwa hivyo kuna wale ambao watasema Yesu atakapokuja, huyu ndiyo Mungu wetu alitulie kuwa tunamngoja. Na wengine watakuwa wanasema nini? 6:15 kitabu cha Ufunuo.
6:15 inasema, na wafalme wa dunia na wakuu na majemadari na matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa na muungwana wakajificha katika pango na chini ya miamba ya milima, wakiambia milima na miamba, tuangukieni,
Ndiyo. Na wafalme wa dunia ndiyo. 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 Wakisema ndiyo. Wakiambia milima na miamba tuangukieni.
tusitirini mbele za uso wake yeye aketie juu ya kiti cha enzi.
Ndiyo. Unaona, sasa wewe ndio ujiulize utakuwa saidi gani? Utakuwa wale wanasema huyu ndio muumba wetu tuliyekuwa tunamngoja, ama utakuwa sehemu ya wale wanasema milima ufanye nini? Utuangukie, utusitiri na uso wake ya yule ajaye. Kwa hivyo uamuzi ni wetu. Uamuzi ni wetu kama vijana, kama Wakristo, kama wazee na akina mama, uamuzi ni wetu kwa sababu sisi hatujui. Unajua shida ya wanadamu tunafikirianga kesho ni yetu. Kesho si yetu. Unapofanya, unapoishi saa hii, saa hii ndio unapoishi. Kwa hivyo maisha ya kujipeana kwa Kristo unafaa uyapeane saa ngapi? Saa hii. Kwa sababu hakuna mtu akona risiti imesainiwa kesho atakuwa hai. Hakuna. Sisi saa hii niko, kesho utasikia mimi ni marehemu. Saa hii uko hapo unapumua hewa ya bure, kesho utasikia tumeambiwa tulete tent kwenu usiku tu. Alafu unajua tulivyo Waafrika tunakuja hata ukifa na njaa tunakuja na chakula tunapika, tunakula tukilia. Na mtu analia anasema pitia jikoni ona wanapika nini. Kwa hivyo usifikirie ukifa tutakula, tutakula tu. Tutakuzika, tutakula, na Yesu akija unaenda motoni kwa raha zetu, sisi tunaenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiambiwa mkubali Yesu, fanya hayo maamuzi saa hii. Kwa hivyo kama kuna jambo lingine huenda uko nalo katika maisha yako, unaona haya mambo hayakupelekani vizuri na muumba wako, ni afadhali uyawache saa hii. Hakuna kitu kizuri kama kupeana maisha kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Amesema yuaja, na hakika yuaja. Kwa hivyo ni sisi tuwe tayari, anapokuja tujiandae tuweze kumpokea. Tusije tukawa ni wale ambao wanasema milima ituangukie, lakini tuseme hakika huyu ndio Mungu wetu na Bwana wetu tuliyekuwa tunamngoja, na Mungu aweze kuwabariki. Hiyo mkono ni ya kunibariki au? Haya, simama, huenda ameamua story nzuri nzuri.
Ni kwamba mimi leo kuna kitu nimejifundisha kutokana na fundisho hilo, haswa hiyo 19:17 Revelation.
Ndio. Naam. Ndio.
Kumbe kuna mialiko miwili na kuna two great suppers.
Ndio. Yes.
Moja tunaambiwa there is that great supper, that marriage, the marriage of the Lamb, na kuna that great supper of God.
Yes. Naam. Amen.
So kumbe moja inaandaliwa na Mungu katika hali ya kuita ndege wale mizoga.
Ndio. Naam.
It will be a great supper na ni ya Mungu.
Ndio. Yes. Yote ya Mungu.
Ingine inafanywa na Kristo, the marriage supper of the Lamb.
Ndio. Ndio.
Sasa tunapoalikwa ni jinsi ambavyo umesema kwamba ni wewe kuchagua.
Ni kweli.
You might be the supper, ama unaweza kuwa umealikwa katika hiyo supper.
Yeah. Yes.
Sasa karamu tumealikwa na mwaliko tumepewa, Kristo anatuambia tujiandae, maana yeye ametualika.
Naam. Yes. Amen.
Je, huenda tukaalikwa na hatimaye tukamaliza kuwa the supper?
Bana we. Ni umekubali kuwa katika karamu ama wewe ndio utakuwa mezani? Wewe ndio utakuwa kwa sahani ukipakuliwa ama wewe utakuwa mwenye kupakuliwa na Yesu? Kwa hivyo ni wewe uamue, kama vile ndugu yangu amesema, it's either you are on the table or in the menu. Sasa wewe ndio uamue utakuwa menu ama utakuwa at the table. So all of them they will be supper nonetheless. Kwa hivyo ni wewe utakuwa kwa menu ukikuliwa kwa supper ama wewe utakuwa the supper of the Lamb of God ambaye Yesu mwenyewe atakuserve. Bwana Yesu asifiwe. Tena akituimbia kulingana na Zefania 3:17 atakuwa naimba. Sasa wimbo atakuwa naimba ndio mimi sijui. Cha muhimu mimi nitakuwa naimbiwa na nasaviwa na Yesu katika jina la Yesu. Amen. Kwa hivyo ni wewe uamue utachagua sehemu gani ya Mungu. Utakuwa ya Mungu ama utakuwa, unajua kitu ambacho kinakuua. If the gospel cannot save you, it will surely destroy you. And what save? Unajua kitu kilichookoa wana wa Israeli ndicho hicho hicho kilichoua wana wa Misri. Waliokolewa na bahari, hiyo bahari ndio iliwaokoa. Hiyo hiyo bahari ndio iliangamiza wana wa Misri. Hiyo hiyo maji ndio iliokoa Nuhu. Hiyo hiyo maji ndio iliangamiza. Kwa hivyo kinachokuokoa wewe ndicho hicho hicho Mungu atatumia kuangamiza wengine. Kwa hivyo ni wewe uamue, utakuwa kwa karamu ya Mungu au utakuwa kwenye sinia ukiliwa na wale ndege. Mungu aweze kuwabariki. Nimesema Mungu awabariki. Mbarikiwe sana. Kwa hivyo nafikiri kwaya wako wapi? Bado mpo ama mlikuwa mna protest kisirisiri? Kwaya njooni. Mbarikiwe unapokuja kuimba.
Kwaya. Nataka nimuone Yesu maishani mwangu. Nataka nimuone Yesu maishani mwangu.
Nataka nimuone Yesu maishani mwangu,
Maishani mwangu, maishani mwangu, maishani mwangu. Nataka nimuone Yesu maishani mwangu. Maishani mwangu, maishani mwangu, maishani mwangu. Nataka nimuone Yesu maishani mwangu. Nataka nimuone Yesu moyoni mwangu.
Nataka nimuone Yesu moyoni mwangu.
Nataka nimuone Yesu moyoni mwangu.
Nataka nimuone Moyoni mwangu.
Moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu, nataka nimuone Yesu moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu, nataka nimuone Yesu moyoni mwangu.
Mungu ametupa sabato yake kwamba tuitunze na kustarehe tangu pale bustanini Edeni, baada ya kumuumba Adamu na Hawa, akaibariki, akaitakasa iwe ni siku yake takatifu. Mungu ametupa sabato yake kwamba tuitunze na kustarehe tangu pale bustanini Edeni, baada ya kumuumba Adamu na Hawa, akaibariki, akaitakasa iwe ni siku yake takatifu. Sabato ni ishara ya kuonyesha tu watu wa Mungu tunaoitunza kweli yote, hata mbingu mpya nayo nchi mpya, Sabato hata Sabato tutapumzika mbele za Mungu wetu. Sabato ni ishara ya kuonyesha tu watu wa Mungu tunaoitunza kweli yote, hata mbingu mpya nayo nchi mpya, Sabato hata Sabato tutapumzika mbele za Mungu wetu. Hata wakati wa wana wa Israeli, Mungu kakumbusha sabato yake. Hata mitume na hao manabii wote waliitunza sabato ya Mungu. Je, wewe ni nani unayeikataa sabato yake Mungu takatifu? Hata wakati wa wana wa Israeli, Mungu kakumbusha sabato yake. Hata mitume na hao manabii wote waliitunza sabato ya Mungu. Je, wewe ni nani unayeikataa sabato yake Mungu takatifu? Sabato ni ishara ya kuonyesha tu watu wa Mungu tunaoitunza kweli yote, hata mbingu mpya nayo nchi mpya, Sabato hata Sabato tutapumzika mbele za Mungu wetu. Sabato ni ishara ya kuonyesha tu watu wa Mungu tunaoitunza kweli yote, hata mbingu mpya nayo nchi mpya, Sabato hata Sabato tutapumzika Sabato hata Sabato tutapumzika mbele za Mungu wetu. Sabato ni ishara ya kuonyesha tu watu wa Mungu tunaoitunza kweli yote, hata mbingu mpya nayo nchi mpya. Sabato hata Sabato tutapumzika mbele za Mungu wetu.
Asante, asante wanakwaya kwa kuweza kuimba msifu Mungu na sauti zenu. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa muda ambao ameweza kutupatia. Wacha tuweze kuomba ili tuache na wazee wakiendelea, labda kama kuna lingine la kusema. Tunaomba. Mtakatifu Mungu wetu uishiye juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa kuweza kutukumbusha yale ambayo tulikuwa tunayajua lakini tumeyasahau. Mungu wetu, tunasema ni asante tunapofumukana kwa ajili ya kuelekea katika shughuli zingine za siku, tunapoanza wiki nyingine, tunaomba uweze kuwa pamoja nasi, utubariki na utuongoze, na siku zote utukumbushe wajibu wetu katika dunia hii ni kwamba ni kupatia wewe utukufu na kuhubiri neno lako, ili tuweze kuandaa ulimwengu kwa ajili ya marejeo yako mara ya pili. Jina lako litukuzwe kuanzia sasa hadi milele. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amina.
Tunaambiaje mgeni? Hebu nione wale tumefurahia siku ya leo. Mungu awabariki. Asante sana mgeni wetu ambaye amekuwa pamoja nasi kwa wiki mzima.